Watu wengi sana wanataka kuingiza pesa wakiwa wamekaa kivivu kabisa. Unajua kwa nini watu wanaibiwa sana mitandaoni? Ni kwa sababu unasikia kuna biashara huko ya kuwekeza pesa, yaani weka pesa alafu kae, baada ya muda hiyo pesa itazaa, uende kuchukua hela. Yaani unaweka 200,000 alafu unakuwa unachukua 350,000 kwa mwezi. Hizi ni biashara za kijinga kabisa na ni biashara za utapeli, za wizi, na watu wengi wana hii mindset. Sasa kwa biashara ambayo mimi naizungumzia, sizungumzii biashara ambayo wewe utawekeza pesa alafu utaanza kuvuna pesa. Hapana. Ninachokihitaji kutoka kwako ni vitu vinne tu. Nahitaji kitu cha kwanza, muda wako ambao utautumia kufanya biashara. Kitu cha pili ambacho nakihitaji, uwe na mtandao, either uwe na mtandao wa TikTok pamoja na mitandao mingine, au uwe na mtandao wa TikTok peke yake. Lakini kitu kingine ambacho nakihitaji ni mtaji wa 165,000 uweze kuanza biashara. Hii haunilipi mimi wala haumlipi mtu mwingine yoyote. Hii ni kwa ajili ya biashara yako mwenyewe. Hakuna biashara ambayo haina mtaji. Sijui unanielewa, sijui tunaelewana vizuri. Lakini kitu cha mwisho ambacho kinahitajika kutoka kwako ni effort na energy yako kwenye kufanya biashara. Hakuna mtu ambaye atakufanyia. Epuka biashara ambazo unaambiwa utaweka 100,000 halafu kwa mwezi utachukua 300,000. Huo ni utapeli. Na wewe inawezekana umeibiwa kwa sababu unahisi mimi natoa biashara ya namna hiyo kwamba utaweka 165,000 alafu mwisho wa mwezi utachukua 200,000 ukiwa umekaa tu. Sahau kuhusu hilo. Kama una mindset ya namna hiyo, tafadhali sana, biashara ninayoizungumzia mimi haikuhusu, hauiwezi na hautaweza kuifanya. Utaibiwa na utaendelea kuibiwa sana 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 sana. Karibuni wote ambao mnahitaji kuanza biashara kwa mtaji wa 165,000, lakini uwe na energy, uwe na mtandao wa TikTok au na mitandao mingine, lakini uwe na effort, uwe na mtaji 165,000.